Katika vyombo na mamlaka zinazohusika. Na katika hili mamlaka na vyombo vinahusika, inawezekana polisi, lakini hasa hasa Wizara ya Afya au kituo cha afya ambacho kiko katika eneo husika lenye tatizo hilo la kipindupindu. Sasa nikasema ili kuboresha maudhui ya kipindi hicho na ishu hiyo ambayo unataka kuitangaza, ni vizuri zaidi ukatumia umahiri. Umahiri wa aina gani? Sasa kwa mfano Igalala ikiwa ni kitongoji, mtanisahihisha kwa sababu katika broadcasting wanasema even the most experienced broadcaster can make mistakes. Sawa? Kwa hiyo Igalala tufanye kwa mfano ni kitongoji, kinachofuata ni kijiji katika ngazi hiyo. You know better kuliko hata mimi niko mjini bwana. Sawa? Kwa hiyo Igalala ni kijiji, unapata figa ya pale ya Igalala ambayo pengine ni wagonjwa watatu. Sasa unataka kulinganisha na ngazi ya wilaya. Je, katika Igalala ikiwa ni wagonjwa watatu wamekufa, katika kipindi gani kingine walikufa watatu au zaidi ya watatu? Katika ngazi unapanda sasa tarafa, kata, wilaya mpaka unafika ngazi ya mkoa. Ukisoma masuala ya takwimu, wakati wengine wanakwenda wanalinganisha, kwa sababu takwimu unataka pia kulinganisha ili utizame athari ya hilo tatizo katika eneo husika. Kwa hiyo unalinganisha na maeneo mengine kwa ngazi pengine ya taifa. Unataka kutazama Igalala katika kimataifa, hichi kijiji maradhi kama haya, kwa sababu inapatikana Pakistan, India, maeneo yote haya yenye matatizo ya mvua nyingi huwa yana ugonjwa huo unaibuka. Kwa hiyo unakwenda unalinganisha, unalinganisha, na ikiwezekana unakwenda unakuwa. Sasa tatizo letu ni kwamba hatuna muda wa kubukua haya mambo kayatafuta. Ni siku hizi sijui mnaingia kwenye Google, sijui kitu gani, ukiklik kule unaweza ukakuta masuala kama hayo. Kwa hiyo unaweka kwenye kipindi chako. Lakini sasa taratibu tulikuwa nazo siku hizi, oh, umeibuka huko watu watatu wamekufa, hukuthibitisha wala kitu gani. Huyo unaendelea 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 unaendelea, inakuwa huwa usaidii sana. Kwa hiyo tufanye hivyo ili tuonekane ni mahiri zaidi, tunaboresha zaidi, alafu Igalala inaweza ikajilinganisha katika ngazi ya taifa, katika ngazi ya wilaya na nini na nini na nini na nini. Unaweza ukasuka ukasema, ah, kumbe idadi hii, takwimu hii niliyoitoa kwa kijiji chetu, hatuko peke yetu. India kule kuna kijiji kinaitwa Kishkishi, nao walikufa watu kama hao. Sijui kama nimesaidia.